Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Big Star TV. Mwandaaji wa makala haya naitwa Josephat Semba. Makala haya yatasomwa na kusimuliwa nami mstaarabu. Leo tunakwenda hadi nchi ya Namibia. Je, wajua kabila la Ovahimba? Wanawake huwapa tendo la ndoa wageni kama heshima. Kabila la Ovahimba humkarimu mgeni wa kiume kwa kumpatia mwanamke wa kulala naye. Mwangaza wa Big Star TV tunaangaza mpaka nchini Namibia. Miongoni mwa makabila takriban 13 yanayopatikana nchini Namibia, Herero, Damara, Nama, San ambao pia wanatambulika kama Bushmen, the Rehoboth Bastards, the Kalahari, the Wise, Caprivian, Kavango, Topnaars, Tswana, the Himba, the Owambo. Lakini hayo yote ni miongoni mwa makabila yanayopatikana katika nchi ya Namibia. Kabila lengwa ni Ovahimba. Leo tutajifunza mila, desturi pamoja na utamaduni wa kabila hili. Kabila hili linapatikana kaskazini mwa nchi ya Namibia, mkoa wa Kunene, ambapo kuna kabila maarufu sana linalotambulika kwa jina la Ovahimba. Tangu uhuru wa Namibia, kabila hili bado linaendeleza kuishi kwa kupitia tamaduni na mila na kujiweka mbali kabisa na utamaduni wa kimagharibi. Kabila la Ovahimba ambalo linapatikana kaskazini mwa nchi ya Namibia katika mikoa ya Kunene na Omusati bado wana utamaduni wa kupokea au kuwakaribisha wageni wa kiume. Mgeni anapowasili kwa siku ya kwanza, kama ilivyo kawaida, huandaliwa chumba na kisha hupewa mwanamke binti ambaye hajaolewa kwenye familia kulala na mgeni kitanda kimoja kwa siku ya kwanza. Na kama kwenye familia aliyofikia mgeni hakuna mwanamke ambaye hajaolewa, basi wanaume wa familia hiyo hupiga kura ili mmoja wao kumwachia mgeni chumba chake alale na mkewe. Iwapo mwanaume huyo nyumba yake itakuwa na chumba kimoja na sebule, basi atamwachia mkewe alale na mgeni chumbani kwake. Kwa maelezo ya makala iliyochapishwa na mtandao wa shirika la habari la AP, imeelezwa kuwa wanawake huwa hawana njia ya kukataa maamuzi, hivyo moja kwa moja tii maamuzi ya wanaume kwenye jamii yao. Asubuhi, mwanamke ambaye amelala na mgeni hukaguliwa kama alishiriki tendo la ndoa, na kama hakushiriki huongezewa usiku mwingine. Kwa wageni wa kike hao huachwa walale na watoto na huwa hawafanyiwi chochote. Kabila hilo ambalo linaaminika mpaka sasa kifo kama wanavyoita wenyewe omtiti husababishwa na wachawi kwenye jamii hizi. Kabila la Ovahimba wanaamini kuwa mwanaume yeyote hutembea na bahati, hivyo kwa kulala na mwanamke aliye kwenye familia yao huongeza bahati kwenye familia hiyo. Nitakukumbusha pia sensa ya mwaka 2010, kabila hilo lilikuwa na watu 50,000 na tayari serikali nchini Namibia imepanga namna ya kuiokoa jamii hiyo. Jamii hii pia ndoa za mitala ndio zinaongoza. Mtu mmoja anaoa wake wastani ni wawili, na pili wachumba huchaguliwa na wazazi. Mara nyingi mabinti wa kabila hilo wanakuwa wakichaguliwa wachumba na wazazi wao kwa ajili ya ndoa. Ili kijana wa kiume ajulikane kuwa amekuwa mwanaume ni mpaka pale atakapofanyiwa jando, lakini kwa mtoto wa kike anatambulika kama mwanamke mpaka akiwa na familia. Jamii hii, kama mtu utatembelewa na mgeni, Basi hakika ni furaha mno kumwona mgeni wake, na baadaye usiku mume anamwacha mke wake alale na mgeni, huku yeye akienda kulala katika chumba kingine, na kama hakuna basi ataondoka ili kuwaacha. Kitendo hicho ndiyo kinajulikana kama okujepisa omukazendu kwa lugha ya Kinamibia. Kitendo cha kumwacha mke alale na mgeni kinajulikana kwa jina la okujepisa omukazendu. Sababu kubwa ya kufanya kitendo hicho ni kwamba inapunguza wivu na inafanya kuwa na mahusiano mazuri katika jamii yao. Katika jamii hii hakika mwanamke hana maamuzi. Mwanamke anaweza kukataa kulala na mgeni, lakini lazima walale naye chumba kimoja na mgeni huyo. Hali hiyo pia hivyo hivyo endapo rafiki wa kike wa mke anapokuwa anamtembelea mwenzake, rafiki huyo wa kike basi ataachwa kufanya naye tendo la ndoa na mume wa rafiki, japokuwa hii inatokea mara chache sana. Hii ni Big Star Makala na Josephat Semba, msimulizi ni Mzungu Mstaarabu, na kukumbusha kulike, kucomment na kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Big Star TV. Kwa upande wako, inawezekana kweli wakati mgeni akija nyumbani kwako na wewe ufanye kitendo cha okujepisa omukazendu, kitendo cha wenzetu wa Namibia? Comment kwenye chaneli yetu ya Big Star TV.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.